Sema amina katika jina la Yesu. Kwa hiyo kitu ambacho Paulo alikuwa anakifanya, alikuwa analiimarisha kanisa kwamba hata kama yatatokea mambo ya aina gani, yasikufanye ukatoka kwenye nafasi. Kaa kwenye nafasi pale pale, huku ukimwamini Bwana na kumtegemea Bwana. Yeye atakutia nguvu, yeye atakusaidia, yeye atakuimarisha, yeye atakujenga, yeye atakuinua, atakufanya upige hatua nyingine kwenda mbele, sio kurudi nyuma.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Pointi yetu ya kwanza tunasema ni nini?
Kudumisha umoja wa roho.
Kudumisha umoja Kudumisha umoja Ufafanuzi wake unasemaje?
Wa roho. Wa roho. Ni kuweka katikati hali,
Mama, upo serious kweli unataka kutumika na Mungu?
Ni kuweka katika hali yenye usalama kwa gharama kubwa bila kuruhusu mgawanyiko wa aina yoyote.
Naomba usimame kwa miguu yako. Ni kuweka kwa nini?
Ni kuweka katika
Katika hali ya usalama, si ndio? Ni kuweka katika hali ya usalama kwa gharama kubwa, sio ndogo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Alafu pale mbele nimeendelea, nimeandika nini?
Bila kuruhusu mgawanyiko,
Bila kuruhusu mgawanyiko wa aina yoyote ile. Halafu
na kuendelea kushikilia
na kuendelea kushikilia kwa
kwa nguvu